Serikali imefuta sherehe za maadhimisho ya wiki ya elimu nchini na kuelekeza zaidi ya shilingi bilioni 1.2 zilizotengwa kwa lengo hilo kutumika kwenye mpango wa kukarabati shule zote kongwe nchini ili kuboresha miundombinu ya shule, kukuza elimu pamoja na kurudisha sifa ya shule hizo. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa studio.
Akizindua mpango huo mkoani Morogoro wakati wa kuwazawadia wanafunzi wa shule za halmashauri pamoja na mikoa iliyofanya vizuri kwenye masomo na kupata ufaulu wa juu, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema maadhimisho ya wiki ya elimu yamekuwa yakigharamia fedha nyingi ambazo zitaelekezwa katika kuboresha miundombinu kwenye shule kongwe nchini.
Bilioni 1.2 ambazo zilikuwa tufanye sherehe za maadhimisho ya elimu zitaenda katika kuboresha miundombinu ya shule zetu. Kwa hiyo hatutakuwa na maadhimisho ya wiki ya elimu, na badala yake zile fedha zitakuja kwenu tu katika utaratibu mwingine wa kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kujifunza ili tuweze kusherehekea zaidi mafanikio katika sekta ya elimu.
Naye mkurugenzi wa usimamizi wa elimu kutoka TAMISEMI Juma Jafet amesema wako tayari kushirikiana kikamilifu na wizara hiyo katika kuboresha miundombinu ya shule sambamba na kutatua changamoto za walimu, ambapo amewataka walimu watakaopata fedha hizo kwa ajili ya ukarabati kuzitumia vizuri fedha hizo kama ilivyokusudiwa.
Ofisi ya Rais TAMISEMI inalipokea kwa mikono miwili na tunaahidi tutaungana nao sana katika jambo hili. Naomba sana uaminifu kwenu, kwa maana wakuu wa shule na bodi zenu, ni matarajio yangu kwamba mmeshasoma majira ya nyakati.
Ningeliwaomba walimu katika nchi yetu ya Tanzania, lazima wajue kwamba dhamana walionayo ni kubwa, kwa sababu kile ambacho watawapa watoto wa Tanzania ndicho ambacho kitakuja kuwarejea wao wenyewe.